Watatu kati ya watu wanane wa jamii ya wafugaji wilayani Kiteto mkoani Manyara wamefariki dunia kwa nyakati tofauti katika hospitali ya wilaya hiyo na mkoani Dodoma walikokuwa wakipatiwa matibabu baada ya kudhaniwa kula ugali unaotokana na mahindi ambayo yameshambuliwa na fungus inayozalisha sumu kuvu ambayo huathiri usalama wa chakula. Kutoka Kiteto Manyara, Charles Masanyika na taarifa zaidi.
Akithibitisha kutokea kwa vifo hivyo baada ya kupokea wagonjwa kutoka katika vijiji vya Mberi na Kimana, mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Kiteto Bwana Pascal Mbota amesema wamebaini kuathiriwa na sumu hiyo kulingana na historia ya mgonjwa, huku mkuu wa wilaya hiyo ya Kiteto Mhandisi Tumaini Magesa akisema tatizo hilo limejitokeza katika vijiji vinane na tayari timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Afya na Kilimo imeshawasili na kuanza uchunguzi.
Mpaka sasa tuna wagonjwa sita. Katika wagonjwa sita wamefariki watatu. Dalili wanazokuja nazo na historia wanayotuambia kwamba vyakula walivyokula vya unga vinakuwa unga, chakula kinakuwa kichungu, na wanapokuja kwetu wanakuwa matumbo yamevimba.
FDA kutuletea taarifa baada ya kupeleka sample kule, akaonekana kuna yule unga ulikuwa na dalili ya sumu kuvu. Lakini sisi kama wilaya sasa tumekwisha anzisha kampeni kwa ajili ya kuwafanya wananchi waweze kujua nini cha kufanya. Binafsi nimekwisha tembea maeneo kama manne kwenda, nimeenda poli kwa poli, nimeambia wananchi waliokuwa wameanika mahindi chini wayatoe, lakini nimekwenda Rengatei nimefanya hivyo.
Hata hivyo, katibu tawala msaidizi huduma za uchumi na uzalishaji ambaye pia ni mkuu wa idara ya kilimo sekretarieti ya mkoa wa Manyara Bi Coletha Shayo amesema licha ya jitihada za maafisa ugani kutoa elimu kwa wakulima kutambua faida na athari juu ya hifadhi za mavuno kabla na baada ya mavuno, bado miongoni mwa wakulima hawazingatii, huku baadhi ya wananchi wenyewe wakikiri kutokuzingatia, hususani wale wa jamii ya wafugaji.
Sasa njia ya kuepuka hiyo kuota kwa aina hiyo ya mimea kwenye mazao ambayo tayari yameshavunwa ni kuhakikisha tu kwamba yamekauka vizuri. Kwa hiyo mkulima anapovuna mazao yake, kwanza hakikishe yamekomaa vizuri, yamekauka yakiwa shambani vizuri na kuyaondoa wakati mwafaka.
Kutoka hapa Kibaya yalipo makao makuu ya wilaya hii ya Kiteto hapa mkoani Manyara, ni Charles Masanyika, ITV.